Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maelfu ya watu wakusanyika uwanjani mjini Kinshasa kutoa heshima zao za mwisho kwa mkongwe wa siasa Etienne Tshisekedi. Umoja wa Mataifa watoa onyo kuhusiana na kutetereka kwa hali ya usalama kwenye mapigano yanayoendelea nchini Syria. Marufuku ya pombe inayosambazwa kwa kutumia mifuko ya nailoni inaanza kutekelezwa nchini Uganda.
Na katika habari za michezo, macho yote mjini Madrid ni katika fainali ya klabu bingwa Ulaya hapo kesho Jumamosi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Maelfu ya watu wamekusanyika kwenye uwanja wa soka mjini Kinshasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoa heshima zao za mwisho kwa Etienne Tshisekedi. Mkongwe huyu wa siasa za upinzani alifariki dunia mwaka 2017 nchini Ubelgiji akiwa na umri wa miaka 84 na atazikwa kesho Jumamosi. Kurejeshwa kwa mwili wake kumekuja baada ya mwanawe Felix Tshisekedi kushinda urais kwenye uchaguzi mapema mwaka huu. Mbelechi Msoshi anatuarifu zaidi kutoka Kinshasa.
Hata baada ya kufariki, Etienne Tshisekedi anaendelea kuwavutia wafuasi wengi. Mwanasiasa huyu mkongwe ameongoza upinzani nchini Kongo kwa takriban miongo minne. Akijulikana kwa maarufu kama Mnara wa Limete katika mtaa wake mjini Kinshasa, Etienne Tshisekedi alikuwa mstari wa mbele kufungua ulingo wa siasa za upinzani hapa Kongo. Waziri huyu mkuu mara nne wa zamani alikuwa mpinzani mkuu wa Mobutu na marais wengine wawili waliomfuata, Laurent na mwanaye Joseph Kabila. Etienne Tshisekedi alifariki zaidi ya miaka miwili iliyopita mjini Bruxelles, lakini serikali ya Kabila ilizuia familia yake kurejesha mwili wake mjini Kinshasa kwa kuhofia kuzuka ghasia. Mwanaye Felix sasa ndiye rais wa nchi na ameweka kipaumbele kurudisha mwili wa baba yake mchini katika miezi yake ya kwanza ofisini. Lakini ni uchungu na furaha. Uchungu kwa sababu wanapoteza ule ambaye wanadai baba wa demokrasia. Furaha kwa sababu wanaona mwili huu ambao walisubiri kwa zaidi ya miaka miwili hivi. Mapema mwaka huu Kongo ilipata ubadilishaji wa kwanza wa madaraka kwa amani. Chama alichokianzisha Etienne Tshisekedi miaka mingi iliyopita kimeshinda uchaguzi. Hata hivyo, ulikuwa ushindi uliogubikwa na shutuma za ulaghai. Mabango yamewekwa yakimtaja Etienne Tshisekedi kuwa baba wa demokrasia hapa Kongo. Ni sifa iliyo na utata.
Njo tunakuwa jo tumurie juu ni baba yetu shibote Kongo mujima ni baba yetu antuka anatufanyisha bintu vya bien, tuko na masouvenir yake ya mingi, masouvenir yake ya mingi sana. Ni baba shikupende tribalisme, ni baba alipenda muntu wote. Antuka vraiment njo tunakuya hapa juu ya kumuria.
Tunakuya hapa njoo kwa kupokelea maiti ya Papa Etienne Tshisekedi. Pale tunaona maiti nakuya, njo pale tunakuya njuu ya kuria et puis kukumbuka ako mamambo mizuri alitufanshiaka. Eko na mambo moya mingi alitufanshia, ina se pa atupatia nini, atupatia nini, hapana. Mais alitupatia kwa maide, aningisha kwa maide ndani yetu. Njoo tuone namna kujibeba en charge.
Kwa vyote vile, jina la Etienne Tshisekedi litasalia sehemu kubwa ya historia ya nchi hii. Mbelechi Msoshi, BBC, Kinshasa.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu bbc.com, kupitia simu yako ya mkononi. Taarifa hiyo ya mwili wa Tshisekedi kurejeshwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mamlaka utawala wa Rais Donald Trump umesema unataka kufanya kazi na Mexico kupambana na uhamiaji haramu siku moja baada ya Rais Donald Trump kutishia kuweka ushuru mpya kwa mizigo inayotoka Mexico. Ikulu ya Marekani imesema Mexico inatakiwa kuwa tayari kusaidia kile ilichoeleza kuwa ni tatizo. Mamlaka nchini Zimbabwe zimesema karibu wakulima 740 wamejiandikisha kupata fidia kutoka serikalini kutokana na ardhi iliyonyang'anywa takriban miaka 20 iliyopita. Kila mmoja atapata malipo ya dola 10,000. Mamlaka imesema lolote lililoendelezwa litalipwa fidia na sio ardhi yenyewe ambayo wanadai ilinyang'anywa wakati wa utawala wa kikoloni.
Ofisi ya Rais nchini Kenya imesema Uhuru Kenyatta amekuwa kiongozi wa kwanza aliye madarakani kutembelea na kusali msikitini. Akivalia kanzu na barakashia nyeupe, Bwana Kenyatta ameitaka jamii ya Kiislamu kufanya kazi karibu na serikali dhidi ya mapigano na ugaidi. Kikundi cha Kiislamu cha Al-Shabaab kimefanya mashambulio mengi nchini Kenya katika miaka ya hivi karibuni. Umoja wa Mataifa unaonya kuwa maelfu ya watoto wako hatarini kuuawa au kulazimika kukimbia na kutafuta usalama wao kutokana na kukithiri kwa mapigano kaskazini mwa Syria, ambapo wanajeshi wa Rais Assad wanakaribia ngome ya mwisho ya vikosi vya upinzani. Umoja wa Mataifa unasema raia wapo kwenye hatari ya kujikuta katikati ya mapigano, kitendo ambacho kinaweza kuwa uhalifu wa kivita. Wazir Hamsin na taarifa hii.
Haya ndiyo maisha ya kufa na kupona katika eneo la Idlib, mkoa wa mwisho nchini Syria unaodhibitiwa na waasi. Wanaolinda raia wamekuwa wakitoa watu katika majengo yaliyoharibiwa. Bila shaka ni kutokana na mashambulio ya upande wa serikali. Mvulana huyu anaitwa Hakam, amenusurika. Ndugu zake watatu hawakuwa na bahati hiyo. UNICEF, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya watoto, linasema maelfu ya watoto wako hatarini huku vita vya Syria vikikithiri. Hili si jambo geni. Taifa la Syria limekuwa likimalizika taratibu. Vita havionekani kuwa na vurugu. Maumivu na mauaji yanatekelezwa kufuatia mtu kutoa amri. Na katika vita pia kuna sheria. Wengine wanapaswa kutoa ulinzi kwa raia. Nchini Syria hayo yote hayajazingatiwa. Hamza Al-Khatib, daktari raia wa Syria, anasema ameshuhudia uhalifu wa kivita kila siku uliofuatia mauaji na majeraha kwa raia. Sasa hivi yuko London na anataka waliohusika kufikishwa mahakamani.
The Syrian regime and the
Ni utawala wa Syria na Warusi. Hakuna mtu mwingine mwenye ndege ambazo zinarusha mabomu, vilipuzi na gesi ya chlorine.
Unataka nini kifanyike kwao?
Justice.
Haki, nataka haki tu.
Vita vya Syria vimeharibu nchi, kusababisha mauaji pengine ya watu nusu milioni na kuacha ishara za wazi za uhalifu wa vita, pande zote mbili zikihusishwa, kwa mujibu wa wachunguzi wa Umoja wa Mataifa. Nchi zote zinazotoa mchango katika vita vya Syria zinapaswa kuwajibishwa. Hapa ni Raqqa, wakati mmoja ngome ya wapiganaji wa Islamic State. Wamarekani wakisaidiwa na Uingereza waliishambulia. Shirika la haki za binadamu la Amnesty limewashutumu kwa kutoweka wazi idadi kamili ya raia waliouawa. Waasi ambao wengi wao ni wapiganaji wa Kiislamu wanaendelea kupigana wakiwa nje ya eneo la Idlib, lakini upande wa rais ni kama umepata ushindi. Msururu wa mashambulio ya angani yanayofanywa na utawala ni uhalifu wa kivita? Labda. Yamemfukia mtoto huyu na kumuua mwingine, lakini kubadilisha ushahidi huu na kuwa ushahidi mahakamani si rahisi. Vidonda vya vita Syria vingepona haraka iwapo waliohusika wangewajibishwa, lakini haki ya mshindi itapatikana tu pale vita vitakapomalizika. Ila kwa sasa inaonekana utawala wa Syria na washirika wake wako salama. Wazir Khamsin, BBC.
Matangazo yetu ya redio unaweza kuyasikia pia kupitia bbc.com/Swahili. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu siku huu. Watu wamekusanyika katika uwanja wa mpira mjini Kinshasa nchini Kongo kutoa heshima zao za mwisho kwa Etienne Tshisekedi. Mkongwe huyo wa siasa za upinzani alifariki mwaka 2017 nchini Ubelgiji akiwa na umri wa miaka 84. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa maelfu ya watoto wapo hatarini kuuawa au kuyakimbia makazi yao kwa sababu ya mapigano makali yanayoendelea kaskazini mwa Syria, ambapo jeshi la Rais Assad linazingira majeshi ya upinzani. Na marufuku iliyotangazwa nchini Uganda ya vileo vya viroba inaanza kutekelezwa kesho, huku muda wa mwisho wa msamaha ukiwa umemalizika. Serikali ilikuwa imetoa muda wa hadi leo kwa kampuni za usambazaji kuweka pombe hizo kwenye chupa zisizopungua ujazo wa mililita 200. Hii ni kutokana na malalamiko ya upatikanaji wa viroba kwa bei nafuu, hatua iliyosababisha uraibu wa pombe hasa miongoni mwa vijana. Isaac Momena anatuarifu zaidi kutoka Kampala.
Haijafika hata adhuhuri hapa Naguru, mojawapo ya mitaa ya mabanda ya Kampala. Kundi la vijana tayari wamekusanyika katika baa ndogo hii.
Wanakunywa vileo vya jini katika viroba, wakati mwingine vikiwa na ulevi wa asilimia 45, ukiwa ushahidi kuwa ndio pombe inayopendwa zaidi na jamaa wa pato la chini kutokana na bei nafuu. Sylvester Bilali alikuwa wakili, lakini uraibu wake wa pombe ulimsababisha kupoteza kazi. Sasa anakunywa viroba kadha kwa siku kutosheleza hamu yake.
On a day when I have nothing to do,
Siku ambayo sina cha kufanya, naweza kunywa pombe kuanzia asubuhi hadi siku ya pili asubuhi. Kuna wakati mwingine nakunywa kuanzia saa 6 usiku hadi saa 9 alasiri. Kwa hakika maisha yangu ya kawaida ni kunywa tu. Mwisho wa siku inabidi ninywe pombe ndio nipate usingizi.
I have to get drunk to sleep.
Nusu saa kutoka bustani ya Arua na kutana na Paulo Kagwa mwenye umri wa miaka 28. Anafanya vibarua vidogo vidogo, lakini anasema hawezi kufanya kazi bila kunywa pombe. Kila baada ya mapumziko ananunua mfuko wa plastiki kutoka ujiranini kwa senti 13 za Kimarekani, na anasema sheria hiyo mpya haitamzuia kunywa.
Ne baleeta obucupa tujja munywa kubanga yenna walagi.
Hata wakibadilisha ujazo, tutakunywa tu kwa sababu yote ni pombe. Kwa umaskini huu lazima tunywe pombe.
Tulina okunywa tubeerewo ng'abantu.
Sylvester na Kagwa ni miongoni mwa maelfu ya vijana nchini Uganda wanaokunywa pombe katika viroba kila siku. Takwimu kutoka shirika la afya duniani WHO zinaonyesha kuwa asilimia 60 ya vijana wa Uganda wanakunywa pombe kupindukia, na wengi wao wanategemea viroba ambavyo vinapatikana kwa urahisi na kwa bei nafuu. Ni ulevi wa hapo hapo. Uganda haina sera ya kitaifa inayochapishwa juu ya pombe na kuna udhibiti mdogo sana wa uuzaji wa pombe na matangazo ya biashara. Mbali na marufuku hii mpya, hatua nyingine ya pekee iliyochukuliwa ni kuweka kodi kwa vileo.
Ni bei rahisi, watu wanaibeba tu, rahisi kuzunguka nayo. Kwa hiyo watu huranda nayo kwenye mikoba na kwenye mifuko ya suruali. Hivyo wanywaji wameongezeka sana.
WHO imeorodhesha Uganda kama watumiaji wakubwa zaidi wa pombe Afrika Mashariki kwa takriban lita 10 kwa mwaka mbele ya Tanzania, Rwanda, Burundi na Kenya. Serikali inasema inaandaa sheria itakayodhibiti utengenezaji wa pombe manyumbani pamoja na wakati wa kunywa pombe. Kwa sasa wengi wanasubiri kuona kama marufuku dhidi ya pombe inayofungashwa katika mifuko ya plastiki itahalisika. Isaac Kamena, BBC, Kampala.
Naam, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na waumini wengi wa Islamu wanakaribia kukamilisha mwezi mzima wa mfungo. Nchini Nigeria ambapo nusu ya watu wake milioni 200 ni Waislamu, huu ni wakati wa changamoto kubwa kwa sababu baadhi yao wanalazimika kufanya kazi ngumu kuendesha maisha yao. Aisha Yahya anaangalia maisha ya vibarua katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wakati wa ibada kwa waumini. Wanafunga kutoka alfajiri hadi magharibi na kukamilisha sala nyingi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Huu ni mtihani kwa wale wanaofanya kazi za sulubu kama vibarua hawa. Salisu Ibrahim alitoka shule akiwa na umri wa miaka 12 tu kwa sababu wazee wake hawakuweza kumlipia karo. Kijana huyu wa miaka 25 sasa ni mmoja kati ya wengi wanaofanya kazi kuendesha maisha katika mji mkuu huu wa Abuja.
Wannan aiki ya zama dole.
Nisipofanya kibarua hichi kigumu, sitokuwa na pato lolote. Ni kazi ngumu, lakini ni lazima tuifanye ingawa tumefunga. Ni wajibu kidini. Tunapoanza kazi asubuhi hakuna shida, kwa sababu bado nguvu tunazo, lakini ikifika jioni tunakuwa tumechoka na dhaifu. Wakati mwingine wengine wanaacha kazi kabisa kwa sababu hawawezi kuifanya.
Nigeria ni moja kati ya nchi zinazotoa mafuta mengi duniani, lakini pia ina umaskini mkubwa na takwimu za serikali zinaonyesha ukosefu wa kazi ni asilimia 23. Kwa hivyo wengi wanabaki na kazi kama hizi kuendesha maisha. Kazi wanaifanya kwa saa 10 hadi 13 katika joto kali la mchana. Salisu anapata dola 5 hadi 15 kwa siku. Mashehe wanasema Waislamu ambao wanafanya kazi za sulubu wanaweza kuacha kufunga ikiwa kukamilisha saumu pamoja na kibarua kunahatarisha maisha au afya yao.
Uislamu ni dini ya imani na dini ya kazi ngumu. Kwa hivyo mtu anaipata shida kama hawezi kufunga na pia kufanya kazi inayomwendeshea maisha. Tuseme ameanza kufunga na akafungua siku hiyo, basi anaweza kuilipa siku hiyo atapopata nafasi.
Wakati wa kufuturu umefika.
Alhamdulillah.
Tunashukuru Mungu, tutarudi tena kesho, lakini natamani kupata kazi ya maana ili niache kibarua hiki kigumu.
Wadadisi wanasema mali ya taifa ikigawiwa vema zaidi italeta tofauti kubwa kwa kufanya maisha nafuu kwa raia wakati wanapambana na maisha huku wanatimiza wajibu wao kidini. Aisha Yahya, BBC.
Naam, katika habari za michezo muda si mrefu kutoka sasa, wa Tunisia wanakuana na wa Morocco kuwania kombe la klabu bingwa Afrika, mechi ya duru ya pili ya fainali hiyo. Esperance na Wydad Casablanca zinakutana kwenye dimba la Olympique de Rades. Zawadi Machibya atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sasa ni habari za michezo. Twende kwake Zawadi Machibya. Karibu Zawadi.
Asante Salim. Tuanzie Madrid. Mtanange wa kukata na shoka unafanyika mjini Madrid hapo kesho. Ni fainali za pili kwa timu zote kutoka England kucheza michuano mikubwa ya UEFA. Kesho ni fainali za ligi klabu bingwa Ulaya, wakati Tottenham Hotspur safari hii ikiwa ni mara yao ya kwanza katika historia wanawakabili Liverpool wanaosaka kutibu machungu baada ya kulikosa kombe hilo walipocheza na Real Madrid mwaka jana. Skola Kisanga anaangazia safari ya wababe hawa wa soka kufikia kesho.
Wanaweza kuwa na mitindo tofauti, lakini mabosi wa Spurs, Pochettino na wa Liverpool Klopp wana mengi ya kufanana. Wote wana misimu minne kabla ya mechi ya kesho, na mtiririko huu mmoja unaelekeza timu zao kwenye fainali katika uwanja wa Atletico Madrid, Wanda Metropolitano, ambako watagonganisha pembe zao kwa mara ya 10 katika misimu minne, na wakati huu wanashindania kombe tajiri kabisa na lenye hadhi kubwa katika soka la Ulaya. Ni makocha wanaoheshimika sana katika ulimwengu wa soka, lakini hakuna aliyewahi kushinda kombe tangu alipojiunga na soka la England. Mechi ya kesho itabadili hali hii mjini Madrid. Meneja wa Liverpool Jurgen Klopp anaeleza msisimko wake.
Kwa hiyo kuna nyakati za shinikizo kubwa na wakati mwingine shinikizo kidogo tu, na ukiwa na shinikizo kubwa na mtazamo wako ni chanya, mfano kuingia kwenye fainali, unafurahia maisha zaidi, na hiyo ni nzuri. Nilikulia kwenye mazingira ya kwenda kulala huku ukiwa na jambo moja tu kichwani, na inawezekana kukawa na mengine, lakini unakuwa hujui nini kitatokea, na hiyo inafurahisha. Nina kazi moja tu ninayoweza kuifanya kwa kweli, ni kuwa pamoja na kundi la wachezaji wa daraja la kwanza na klabu yenye msisimko mkubwa. Namna gani itakuwa, nitakuwa mtu mwenye furaha kubwa.
Timu zote zilipanda kama miujiza hivi wakati wa nusu fainali, kila mmoja ikijibua baada ya kuwa nyuma kwa magoli matatu. Wakati Liverpool walifunga Barcelona uwanja wa Anfield 4, hat-trick ya Lucas Moura ikaupa ushindi Spurs wa 3-2 dhidi ya Ajax. Liverpool wanatafuta ushindi wa kombe la Ulaya kwa mara ya 6 na ya pili kwa ubingwa wa UEFA, huku Tottenham haijawahi kufika fainali. Mara ya mwisho kwa fainali za ligi ya klabu bingwa Ulaya kwa klabu kutoka nchi moja ilikuwa mwaka 2000.
Mambo hapo kesho. Leo kuna mechi ya mkondo wa pili wa fainali za klabu bingwa Afrika. Esperance na Wydad Casablanca wanapambana usiku huu katika uwanja wa Olympique de Rades. Wa Tunisia wanatarajia ushindi mtawalio, wakati mahasimu wao Morocco wanatafuta kombe hilo kwa mara ya pili katika miaka mitatu baada ya kuwa mabingwa mwaka 2017. Esperance hawakufungwa kabisa katika michuano hii na wanataka kushinda kombe hili kwa msimu miwili mfululizo. Esperance wanatafuta kuwa klabu ya nne kushikilia mashindano haya barani Afrika katika historia, mafanikio yaliyofikiwa na kipekee Enyimba, El Ahly na TP Mazembe. Kwa Wydad, sare ya wiki iliyopita ilikuwa nafuu kwao baada ya kuwa nyuma kwa goli moja hadi nusu fainali wakiwa 10 uwanjani. Baadaye mambo yalibadilika na wakasawazisha. Na sasa ligi ya kikapu Marekani, Toronto Raptors wamewashinda mabingwa mtawalio wa ligi hiyo Golden State Warriors mabao 118 kwa 109 katika mechi ya ufunguzi ya fainali za NBA. Pascal Siakam aliwapatia the Raptors pointi 32 ambao wameingia fainali kwa mara ya kwanza katika historia. Kawhi Leonard akiongezea pointi 23. Stephen Curry aliipatia Golden State Warriors pointi 34 ambazo walijaribu kupata ubingwa kwa mara ya tatu mtawalio.
Mchezo wa pili katika mfululizo wa saba bora utachezwa tena Toronto Jumatatu. The Raptors walishangiliwa na umati katika uwanja wa Scotiabank Arena wakiwemo rapper Drake ambaye ni balozi wa timu hiyo, huku maelfu ya mashabiki wakiingia katika mitaa ya Toronto na kushangilia. Mshambuliaji nyota wa timu ya Genk ya Ubelgiji na nahodha wa timu ya Taifa Stars ya Tanzania Mbwana Samatta ametembelea wazazi waliojifungua watoto kabla ya muda wao katika hospitali moja jijini Dar es Salaam. Kwa kushirikiana na taasisi ya Doris Mollel Foundation wamewasaidia vifaa mbalimbali vya watoto na wazazi na kuahidi kuendelea kutoa msaada zaidi. Hospitali ya Mwananyamala inapata wazazi wanaojifungua watoto njiti zaidi ya 100 huku ikiwa na uwezo wa kuhudumia wazazi 20 tu.
Nitajaribu kutumia nguvu na kujaribu kushawishi wengine kuona ni kiasi gani tunaweza pia kuelekeza macho yetu katika upande wa hospitali, especially kwa wamama ambao wanajifungua, ili kuweza kuwasaidia waweze kuwa wana uhuru katika haya masuala, kwa sababu si wote ambao wana uwezo wa kwenda kwenye hospitali nzuri na wakajifungua kwa uhuru.
Naam, ni Mbwana Samatta. Salim, ni hayo tu katika michezo usiku.
Asante sana Zawadi Machibya na habari hizo za michezo. Tuangalie ujumbe wako ambao umetuandikia hii leo, na moja kwa moja tuende kuanza kwa nani? Steven Lugabandana. Asante sana na ujumbe wako, unasema hapa kwetu Tanzania tuna aina mpya ya ujazo ule ule, taarifa yetu ya viroba, ule ule wa viroba, ila kwenye vifungashio tofauti, yani chupa, lakini pia konyagi unapimia kwa kipimo ama kwa tot. Omari Solehe wa Dar es Salaam anasema ni makosa kisarufi kusema ya kuwa pombe za viroba zimezuiwa, maana kinachozuiwa hapa ni mfuko tu, yani kifungashio na si pombe. Kwa hiyo ni sawa tu na kusema mkakati wa kutokomeza mfuko. Asante sana. Na Yohana Kija kutoka Mara unasema ni uamuzi mzuri kwa serikali ya Uganda, kwani matumizi ya vileo yanapoteza nguvu kazi hasa kwa vijana. Shukrani sana kwa ujumbe wako ambao umetuandikia kuhusiana na taarifa hiyo ya Uganda kupiga marufuku vifungashio vya plastiki. Kumbuka mjadala huu tunaweza kuendeleza katika mitandao yetu ya kijamii. Habari zaidi unaweza kuzipata pia kupitia bbc.com/Swahili, ambapo unapata habari mbalimbali, habari za michezo, matokeo ya klabu bingwa Ulaya utayapata hapo kesho. Matangazo yetu ya Dira TV yapo hapo, matangazo ya radio pia yanapatikana hapo. Vile vile tupo kwenye Facebook, vile vile tupo kwenye Twitter, hali kadhalika kwenye Instagram na Snapchat. Tuko Snapchat, Swahili bado. Mimi niko Snapchat lakini. Naam, kabla ya kukamilisha matangazo haya kwa muktasari tu, habari kwa ufupi ni kuwa maelfu ya watu wamekusanyika leo nchini Kongo kutoa heshima zao za mwisho kwa Etienne Tshisekedi. Mkongwe huyo wa siasa za upinzani alifariki mwaka 2017 nchini Ubelgiji akiwa na miaka 84. Mwanaye ameweza kumrejesha baba yake baada ya kupata mamlaka ya urais mapema mwaka huo. Watoto wapo hatarini kuyakimbia makazi yao kwa sababu ya mapigano makali yanayoendelea kaskazini mwa Syria. Umoja wa Mataifa umesema raia wanakumbwa katikati ya milipuko ya makombora. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Basi mimi Zawadi Machibya, asante sana kwa nasi. Nikutakia wikendi njema na kesho.
Champions League. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, weekend njema, alamsik.
Kwa heri.